Nashukuru sana ndugu mwandishi wa habari au mwanahabari kwa kuja katika ofisi yangu ya mkoa hii hapa Chama cha Mapinduzi. Mimi kwanza kwa jina naomba nijitambulishe, naitwa Jacob Asanuse Mwakasole, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Na nilitaka tu kusema mambo machache juu ya ujio wa Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Mbeya. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumefurahishwa sana na Mheshimiwa Rais kukubali na kupanga ziara yake kuja katika mkoa wa Mbeya, kwa sababu watu wa Mbeya na wanachama wa Mbeya walikuwa na kiu ya kumuona rais wao ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa na vile vile ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye si mwingine Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli. Watu walikuwa na hamu kumuona Mbeya kwa sababu ya kazi ambazo amekuwa akizifanya katika taifa. Amefanya kazi nyingi kwenye taifa la Tanzania, amefanya kazi nyingi sana katika taifa letu, na amekuwa ni mfano mkubwa wa kuigwa, na mpaka na wengine wamesema sasa tulidhani kwamba baba wa taifa anazidi, nadhani historia yake inafutika, lakini tumempata baba wa taifa ambaye ana uzalendo na anafanya kazi zile ambazo kwa kweli zimegusa sana mioyo ya watu. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu ahadi zote ambazo zilikuwa zimeahidiwa kwa wananchi alipokuwa anaomba kura mwaka 2015, wananchi wameziona kwa vitendo. Na si rahisi mara nyingine mtu kusema kitu kwa maneno akatenda kwa matendo, lakini rais wetu amekuwa ni mfano mzuri sana. Wananchi wanaona barabara zinatengenezwa, hospitali zinajengwa, wanaona vituo vya afya vinashughulikiwa, masuala ya maji yanakwenda kwa wananchi, umeme wananchi wameanza kupata mpaka vijijini. Amefanya mambo mengi sana. Sisi wengine ambao tumetembea, tumekwenda mpaka Dar es Salaam, unakuta kuna flyover, barabara za juu ambazo zilikuwa zinaonekana Ulaya tu. Watu wanaanza kutaka kupata matreni sasa ya umeme. Watu wameona ndege zimenunuliwa. Tunaona matukio mengi ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Kwa mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi napongeza sana ziara ya Mheshimiwa Rais na tunamkaribisha sana Mbeya. Tulimkumbuka sana na tunadhani itakuwa ni baraka kubwa pia sana kwa Mheshimiwa Rais kutembelea katika mkoa wetu wa Mbeya. Kama Chama cha Mapinduzi, sisi kazi yetu ni kusimamia serikali yetu kwamba inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, inatekeleza ilani kwa matendo na maendeleo ambayo yameletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Hii imeonyesha ni namna gani CCM ilivyojikita katika kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa mimi kama mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mbeya nasema tumekwenda vizuri na serikali ya Chama cha Mapinduzi imetekeleza vizuri shughuli za miradi ya wananchi. Kazi ya pili tuliyokuwa nao kama chama sisi ni kuishauri pia serikali kufanya yale ambayo yanapaswa kuwafanyia wananchi, na tumekuwa tukifanya vizuri sana katika hilo na tumejenga mahusiano mazuri sana katika hilo. Kwa ningesema tu ndugu mwandishi wa habari, kwa neno kubwa juu ya ujio wa Mheshimiwa Rais, sisi kama Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mbeya tunamkaribisha sana kwa moyo mweupe, tena tunayo furaha sana akifika hapa Mbeya. Nadhani wananchi wana hamu mpaka sasa wanauliza Mheshimiwa Rais anakuja kweli au haji? Tumemwambia Mheshimiwa Rais wenu anakuja, watu wanamsubiri kwa hamu sana. Kwa mwisho, ningeomba wanachama Chama cha Mapinduzi, wananchi wa Mbeya wajitokeze kwa wingi kumpokea rais wao.